Haya, niambie shangazi yangu. Zoko kwako.
Salama tu anti yangu.
Alete habari.
Nzuri.
Unajipia gani mwanangu? Haika. Wewe. Mbona kama una mawazo hivyo? Kuna shida gani?
Hamna anti. Niko sawa.
Hapana, upo sawa unavyokujua mimi sivyo. Una tatizo gani?
Yaani shangani nyumbani kwangu kumewaka moto.
Umewaka moto? Kivipi?
Sio kwamba kumaanisha eti kuwaka moto sijui nyumba imeungua.
Ila
Hapana. Ila mambo yamekuwa tofauti na vile nilivyotegemea.
mbona shindwa kuelewa tofauti kivipi?
Shangazi, hapo sichoelewa kitu gani? Yaani kiufupi mimi mzimu wa Fatuma unanisumbua, yaani unanitafuna anti yangu. Yaani nikilala unanitokea. Nitakapokatisha unanitokea. Aya shangazi, maisha yangu mpaka lini?
Sasa hivyo kufuata yule mzimu, kufuata yule ndugu yako yule marehemu, wewe ndugu naye, si mke wangu tu yule. Akufuate kwa lipi? Wewe kuna masharti umekosea wewe. Kumbuka mganga alikwambia kile kibakuli kisikauke unga. Si unanielewa Aika? Yaani usisahau kuweka unga. Unavyoisha kuwa makini na kuweka unga na uweke kwenye uchago kona ya kitanda kwako unapolala. Si unaelewa mwanangu? Wewe utakuwa umesahau.
Mbona vyote nimefanya anti?
Hapana.
Hapa hapo anti sasa. Ya leo kali. Mume wangu kanituma maji.
Chashuma na sukari. Ehe.
Naenda kumchukulia maji namrudishia kanywa kamaliza namkuta Fatuma namshikashika mume wangu. Yote tisa. Narudi ndani kurudisha glasi. Nakuta lile bakuli la unga linaelea juu juu.
Sasa
We shangazi wewe.
Pole sana.
Asante.
Manake pale kwa mbali namuona uko na shangazi yako amekushika. Nikaona yani mambo yameharibika. Na nilichokuwa nawaza zaidi nilipoona ameshika ule mfuko anaofanya hivi. Nikasema Mungu utafanikisha mimi jambo langu. Vipi imekuwaje?
Kuhusu swala la kufanikiwa hiyo liacha, nishafanikiwa sema sasa. Nibaki kidogo tu nifumaniwe pale mpaka mkojo ulitaka kunitoka. Hiyo sio kazi rahisi. Sasa ile jambo lako tayari. Hapa kazi kwako.
Hebu. Safi. Vizuri.
Ninapewa au maruhani.
Sasa sikia. Sisi mambo yataenda kama tulivyoyapanga.
Ndio hicho nachokitaka.
Sitaenda kinyume na makubaliano yetu. Sasa
Yaani hapo ni wewe tu usizingue. Jambo lako nishalifanikisha bado wewe.
hapa bado dakika chache tu wapeleke mtu marehemu. Watakapotoka tu kuzika, mimi nitakutafuta tukamilishe jambo letu, sawa? Kwa sababu mimi hapa siwezi kutoka kabla nini hawajampeleka. Sijui umenielewa?
Sasa ngoja mimi nielekee hivi sokoni. Basi unaenda hivi. Sasa kuna shida. Tutaonana.
Haya, tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Safi.
lazima niamini kwa sababu hujaweka unga. Ndio maana nakwambia umesahau kuweka unga, hujatimiza maneno aliyokuambia yule mganga. Si unanielewa anti? Nadhani unaelewa vizuri ninavyoongea hapa. Mimi nilikuwa makini kusikiliza. Kuna vitu unaenda kuvikosea. Masharti unakosea Aika. Na ukienda kukosea masharti ujue ndio unaikosa. Na mzimu utakusumbua vibaya sana. Yaani kuwa makini na hilo.
Sasa kinachonishangaza zaidi ule mzimu nauona mimi tu. Yule bwana hata uoni. Yaani shangazi mwenzio mimi navurugu. Yaani shangazi umeniponza.
Tena koma.
Yaani kiukweli shangazi, sina furaha katika ndoa yangu.
Ni vipi labda?
Yaani kuna muda mwingine.
Unanyimwa chakula, unapigwa, unatukanwa au unanyanyaswa tu kijinsia.
Yaani kiukweli shangazi, mume wangu mimi hana furaha na mimi.
Yaani kutwa anamwaza mkewe.
Furaha mume wako ni wewe. Yaani wewe ndio sababu ya kufanya mume wako akawa na furaha. Kumwaza yule mwanamke lazima muwaze kwa sababu alishamzoea ni mwanamke wake. Sio unanielewa? Siwezi kusema mke wake sababu alishafariki. Yule ni mwanamke wake. Alimzoea ndio maana anamuwaza kila wakati, anakosa amani, humpi umliwazi wewe. Ai, kanisha kufundisha kila kitu. Jinsi ya kumwendo mwanaume. Faraja mwanaume ni wewe mke wake. Wewe sasa hivi ndo mke wake, kwa sababu yule sasa ni marehemu, ni mzimu, hayupo duniani. Sio unaelewa mwanangu? Mimi ni shangazi yako, nimeshakufundisha sana Aika. Kumteka mumeo ni wewe. Wewe ndo faraja yake. Mbembeleze, mume wako ana shida gani, mshike shike. Yaani mpe anachokitaka. Sio unaelewa mwanangu?
Nakuelewa sana tu shangazi.
Sio mpe kile anachokitaka upitiliza, na nakwambia hapo kapitiliza unachokitaka mpa vingine usiwezekana. Sio unaelewa anachokiongea?
Yaani tu shangazi, kiufupi, yani toka tumeenda kwa yule baba mimi mambo yangu tu yameharibika kwa kweli. Yaani mpaka najuta kwa nini nilikusikiliza. Hapa mimi sikuja kwa ajili ya kulumbana wala kugombezana na wewe shangazi yangu.
Ndio maana yake.
Mimi ninachohitaji tu furaha na amani kwenye nyumba yangu irudi kama zamani.
Hiyo halina shida. Sio nataka mume wako ana furaha eh? Sasa nataka nikupe mbinu.
Mbinu?
Yeah.
Mbinu gani tena hiyo shangazi?
Ona unavyoteseka na mapenzi, mtoto amekupoza na mapenzi, huruma imekupoza, leo hauko tena.
Kwenye msiba wa kakangu umefuata nini? Naongea na wewe. Kwa umefurahi kumuua, si ndio? Nakuuliza umefuata nini mchawi mkubwa wewe? Mara ya mwisho ulikuwa naye wewe. Eh? Sijui hata amekukosea kitu gani mpaka unaamua kumuua, alafu leo unakuja msibani. Huoni hata aibu?
Kwani wewe unaponishuku mimi ni mchawi, una uhakika mimi ni mchawi nimemloga kakako? Eh? We vipi? Mbona kila siku ndo maneno yako mdomoni, mimi mchawi, mimi mchawi nimemloga kakako, una uhakika? Mimi Israeli mtu wa roho mpaka nimloge kakako afe?
Kakangu hajaumwa cha kichwa wala tumbo, wala hatujampeleka hata hospitali. Unahisi tutakufurahia we mwanga mkubwa, alafu unakuja msibani kabisa, unajiamini unakuja kabisa msibani, si ndio? Nakwambiaje, mimi namtaka kakaangu.
Wewe vipi kwani?
Namtaka kakaangu.
Sasa unamtaka kakako mimi ndio Israeli.
Una shida gani wewe? Sio mchawi.
Alafu wewe chunga akili yako dada. Alafu wewe hiyo tabia yako kuniita mimi mchawi, chunga akili yako. Ushaelewa eh? Sipendi. Sipendi.
Nakwambiaje, hii haijaisha.
Nimekwambia sipendi.
Hebu mtoe, mtoe.
Sipendi, nimekwambia sipendi. Una shida gani? Wewe akili yana. Hivi mimi nakuja kwenye msiba na nibeti mimi mwanga nimemloga kakake. Eti mara mwisho nilikuwa naye mimi. Sasa mimi sielewi kusema kwamba namtoa roho.
Basi achana na basi. Kwa ni huku, unaenda huko na huko.
Naenda kwenye msiba.
Vipi ndugu yangu?
Fresh vipi za huko?
Namshukuru Mungu. Vipi, kuna changamoto gani? Kwa sababu mimi nimeambiwa pale ni haupo mwezi mzima, na mimi nilikuwa natarajia kwamba pale utakuwepo mwezi mzima, na tarehe ya leo ndio tumezoeshana kukutana na kupeana ile iliyopatikana na ile kupeana yako, lakini nashangaa mwezi mzima haupo na hujanipa taarifa yoyote. Kuna shida gani kwani inaendelea?
Kaka, ile ofisi ni ya moto sana. Hebu ngoja tu nikwambie, utaweza kuniamini. Mdogo wangu. Mwanangu mbona leo sielewi kabisa mwanangu.
Shida nini?
Mwanangu mzigo umegoma kabisa kufanya kazi askari wangu. Hapo mkuja wateja zaidi ya 30 mwanangu, nimekosa hivi hivi kizembe.
Ushajaribu kuzima?
Oye, Hivi unaelewa kinachoendelea hapo mwanangu?
Picha gani?
Oh, mzigo wangu nimeuzima, mbona umejiwasha wenyewe huu?
Umejiwasha wapi? Wewe muda mwingine unakuwa mapepe. Saa nyingine umelistart unasema imejiwasha, imejiwasha, imejiwasha nini?
Ila mdogo wangu changamoto inakuja hapo ujue vipi? Mbona kama hapo ukija mzigo haufanyi kazi hapa askari wangu. Ila ukiondoka tu. Mbona nilikuwa nasikiza muziki fresh tu.
Awe umeayusha. Zima tena.
Shemeji, naomba unisaidie shemeji. Shemeji, huku nilipo kubaya shemeji. Shemeji wamenifunga shemeji, mimi sijambo shemeji. Shemeji, naomba msaada shemeji. Shemeji, naomba msaada shemeji.
Huyu shemeji yangu huyu mwanangu.
Mimi sikuelewi nasuka suka vipi?
Huyu shemeji yangu Mungu alishafariki.
Eh? Kwa kumbe kweli?
Mimi mbona umenichanganya? Kwa sababu kule mke wangu mwenyewe ananiambia yale yale kwamba mke wangu anamtokea. Wewe ambaye anakutokea. Au nyinyi kuna njama mnaifanya?
Kiongozi mwenyewe unavyokuwa uelewe, mwenyewe ndo sielewi zaidi. Lakini ile ofisi mimi imenishinda tabia. Yaani imenishinda tabia. Kwa vituko ambavyo nimekutana navyo, mimi siwezi kurudi tena pale kazini.
No. Sasa sikia nikwambie kitu. Sawa? Mimi nataka niende nyumbani nijiandae. Wewe jiandae uje pale tufungue ofisi. Unajua kabisa wateja wamekuzoea wewe. Sawa?
Bosi mimi hapana, mimi siwezi kuja bosi. Pale mimi napajua pale, mimi siwezi kuja bwana.
Utakuwa unanikosea. Yeye ni maisha ya watu. Mimi mwenyewe na kazi zangu nazifanya. Unaona? Na watu wamekuzoea wewe. Ushaelewa? Au umepata mahali pengine pa kufanya kazi?
Basi sawa, nitakuja.
Basi nakuomba ukifika twende pale. Mimi nipigie simu nije pale. Mimi naenda kujiandaa saa hizi nikaoge nije huko.
Nimekumbuka. Zile juisi zingine inabidi tukaziuze. Afu hizi mbili ndo tunywe. Umesikia? Lakini kwa kitu pia nimekumbuka. Mama anadaiwa kodi na yeye hana hela ya kulipa. Hapa inabidi tumtafute mtu yoyote tumtapeli. Inabidi tupate mchongo mmoja, tumtapeli mtu yoyote mradi tumsaidie mama kulipa kodi. Maana mama wa humu ndani mwenye nyumba ni ana mdomo mchafu yule mama. Hata sijui anatumia kula yule mama, ule mdomo ni mchafu yule mama, mdomo wake. Kila muda anataka aongee bongo. Yaani tuna baba kama hatuna baba.
Ila usijali mwanangu. Hapa tunapanga dili na kupa mchongo. Mchongo kweli.
Mchongoma.
Wewe hapo wewe unatakiwa uwe kipofu.
La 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 la, oh la la.
Tukisema tufanye kuku sisi tunajulikana ni vibaka, sisi ni wizi.
Ila hiyo kazi utaiweza?
Yaani kazi nikufundishe mimi afu mimi siweze.
Sawa. Kama unahakikisha kweli unaweza, unaweza haswa. Sio tukaenda huko tukaanza kufumwa, tukaanza kupigwa. Tutakwisha.
Hata usijali hilo swala, wewe niachie mimi.
Usifanye masiara, atakuja kudeni.
Ah, sisi kutukamatika tumekwisha. Ndio tufanye hivyo tena.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi Haijaribiwi